Serikali imefurahishwa na mchango wa kampuni ya Azam Media katika kukuza na kuendeleza michezo nchini kuanzia ngazi ya vijana hadi timu za taifa za wakubwa. Kauli hiyo serikali imekuja baada ya Azam TV kurusha mbashara mashindano ya Umoja wa Michezo na Taaluma kwa shule za msingi Tanzania UMITASHUMTA yaliyofanyika hivi karibuni eneo la Nsumba na Butimba mkoani Mwanza. Timzo Kalugira anarejea tena na taarifa ya kina.
Zetu wa Azam. Hamwezi kuelewa ni kiasi gani mmeibeba hii nchi kupitia matangazo yenu kwa kila mchezo hapa nchini. Nilichofurahi tu ni kwamba mlishakubali hata michezo ya chekechea, vijana wetu wa UMITASHUMTA na UMISETA ilikuwa live. Mungu akupe nini kama sisi wenyewe kutokuongeza bidii au kuongeza bidii kuhakikisha kwamba Tanzania inafanya vema na vema na vema. Mtendaji mkuu wa Azam tulicognize kwa kweli nafasi kubwa ambayo kwa kweli Azam imechukua, lakini vile vile hata yeye mwenyewe kuwa nyota ya mafanikio katika utangazaji wa michezo kama alivyoeleza Philip Atibai. Kumbe 74 wakati Christchurch, wakati tunavunja rekodi ya dunia, alikuwa yeye ndio anatangaza pale. Nimefurahi sana kwa kugusia kitu kama hicho. Kuna watu bwana, unajua wapo wameweka rekodi ya dunia vile vile upande wa tasnia yetu ya habari.
Haya amesema hii leo katika hafla fupi ya kuiaga timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 18 ambayo inaondoka wiki ijayo kuelekea Algiers nchini Algeria tayari kwa mashindano ya All African Games. Na wakati akiaga timu hiyo alikuwa na haya ya kusema kwa vijana hao, lakini pia na viongozi alioambatana nao na hawakusita kutoa neno.
Vijana wangu, nilikuwa naomba kwa kuangalia machoni, wote hapa mmekaa mkao wa dhahabu dhahabu tu. Mkiwa pale fikirieni Tanzania, wafikirie zaidi ya Watanzania milioni 50. Nyie ndio mabalozi wao, nyie ndio wawakilishi wao. Msije mkashangaa kukuta hata uwanja wa ndege pale mkifikiri mtamkuta waziri, tulikuwa tunagongana pale na viongozi wengine wa juu kuja kuwapokea kwa heshima kubwa ambayo mtakuwa mmeiletea nchi hii. Piganeni wanangu, kapigane kwa ajili ya taifa lenu. Nataka nione mkiitikia kwa vichwa. Sasa hiyo ndio sawa sawa. Jamani, makofi. Leo tunawakabidhi bendera ya taifa, sio kitu kidogo, ni kikubwa. Wote hata mkilala usingizi leo ujue umejifunika bendera ya taifa. Naomba muitendee haki bendera ya taifa letu kwa wimbo wa taifa kupigwa kule.
Kamati ya Olympic ya Tanzania, Mheshimiwa Waziri, kwa ujumla imetumia shilingi milioni 27 na laki 5 kufanikisha safari ya wanamichezo hawa unaowaaga leo hapa tulipo na kuwakabidhi bendera. Pamoja na kukabidhi bendera, Mheshimiwa Waziri, utamkabidhi mkuu wa msafara tikiti zao 9 pamoja na bendera, na hapo ndio tutakuwa tunawaaga leo. Lakini wachezaji hawa wataondoka kesho kutwa tarehe 16 kwa ndege ya Emirates kupitia Dubai, alafu halikadhalika watakwenda moja kwa moja mpaka Algiers.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.